Hmm? Hmm. Hmm. Haiwekagi. Tena mwimbaji hapa kwa ajili ya neno. Wali kwa ajili ya neno. Waliokombolewa waimba juu, wasujudu mbele zake Bwana Yesu, huzuni na taabu za duniani Bwana amewaondolea zote. Wanamwimbia, wanamwimbia mwana kondoo aliyekufa, Bwana wa milele. Piga makofi pasi. Sayuwa, sasa yuwai, ameyashinda mauti, wanamwimbia, wanamwimbia mwana kondoo aliyekufa, Bwana wa milele. Sasa yuwai, sasa yuwai, ameyashinda mauti. Ndiyo muda unaobaki ni mfupi, tujitayarisheni ndugu, sasa Yesu Bwana ajapo tuwepo tayari, tutaimba naye kule mbinguni, wanamwimbia yeye, wanamwimbia mwana kondoo aliyekufa, Bwana wa milele. Sasa yuwai, sasa yuwai, ameyashinda mauti, wanamwimbia ndio, wanamwimbia mwana kondoo aliyekufa. Iye sasa yuwai, sasa yuwai, ameyashinda mauti. Iyo wasiopenda kumsujudi wapi katika dunia hii ya sasa, ao hawataonekana mbele.
Zake watateketea motoni kweli.
Motoni kweli.
Wanamwimbia
Wanamwimbia
wanamwimbia mwana kondoo aliyekufa na wa milele.
mwana kondoo
O sasa yuwai,
ameshinda
ameyashinda mauti. Wanamwimbia, o wanamwimbia mwana kondoo aliyekufa, o Bwana wa milele.
mwana kondoo aliyekufa
O sasa yuwai, shinda mauti.
ameyashinda.
Tasimama, some neno la Mungu. Tunasoma Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Simama damu. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Amen.
Amen.
Tunasoma ngoja tusome hapa. Tuongeze andiko nyingine. Tunasoma Torati 23, Kumbukumbu la Torati 23:2, 23:2 inasema hivi, Torati, Kumbukumbu la Torati 23:2 inasema, mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana, hata kizazi cha 10 asiingie aliye wake katika mkutano wa Bwana. Amen.
Amen.
Tunaomba. Mungu wetu Baba na Mwokozi wetu Yesu Kristo, asubuhi ya leo Baba tunalisifu na kulisante jina lako Yesu Kristo, jina kuu la thamani kuliko majina yote. Baba, kwa kutuwezesha tena kusimama mahali hapa kwa neema yako. Si kwamba tunastahili Yesu Kristo Baba, si kwamba tuko wazuri kuliko wengine, ni neema yako tu Bwana. Ndio maana Yesu Kristo kupitia nabii wako anasema naishi kwa neema Baba, nakula kwa neema, natembea kwa neema. Baba, ikiwa tuko mahali hapo kwa ajili ya kusikiliza neno lako, ni neema. Baba, wengi wanagaagaa kwenye matope ya ulimwengu, hawajui wapi kwa kukimbilia Bwana, lakini sisi umetufungulia mlango huu wa mbinguni Baba, ambao uko wazi hadi kwa sasa, ukialika kila mmoja aweze kuja kuingia, maana ni njia Yesu Kristo ya rahisi, tena kwa bure, hakuna malipo. Baba, utusaidie asubuhi ya leo takapokwenda kusikia neno lako la uzima. Baba, ukabariki mioyo yetu ambayo itakayopokea neno lako Baba na kuweza kulifanyia kazi. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu neno lako ndio uzima, neno lako ndio kila kitu cha maana ambacho tunaweza Baba tukakihitaji katika maisha yetu. Tusaidie Baba, uwe mwanzo na mwisho katika ibada ya leo. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo, amen.
Amen.
Asubuhi ya leo nawasalimieni na kuwakaribisheni katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa kutupa hii nafasi ya kipekee tena kwa mara nyingine, ili kwamba tukaweze kusikiliza neno lake tena, neno la uzima. Kwenda mama, tulia hapo. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaendelea na somo yetu ya ukoo wa damu ambao nabii alihubiri. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kuko mahubiri mengi ambao nabii aliyahubiri lakini hakuyaweka titre. Unasikia vizuri?
Mm.
Mahubiri mengi ambayo ndugu Branham alihubiri tofauti na hizi sura ama titre ambazo ameziweka kwenye jumbe, lakini mule ndani ya zile jumbe mko mahubiri mengine. Unasikia vizuri? Kwa mfano alituambia kwamba eti yeye alihubiri somo la kuzimu. Si ni kweli eh?
Mm.
Lakini ukiangalia kuanzia 47 hadi 65 hakuna ujumbe ambao unaitwa kuzimu. Ushaga uona? Lakini alisema kwamba yeye alihubiri somo la kuzimu. Je, kuko ujumbe ambao unasema hivyo? Kwamba kuna ujumbe ambao alihubiri kuzimu tarehe fulani na mwezi fulani na mwaka fulani, upo au haupo? Lakini kuna ujumbe alihubiri tu nafsi zilizo kifungoni sasa. Pamoja?
Amen.
Kwa hiyo ndio mambo ya Mungu alivyo. Mambo mengi ambayo alihubiri unaweza ukatafuta mubroshira utayaona, lakini mule mule ndani ya broshua ndo mambo ambayo yamekuwa mle. Ndio maana unakuta mhubiri Mungu akimsaidia unakuta anatoa neno fulani, lakini ukiangalia titre ya ile somo haiko kwenye ujumbe, lakini iko ndani ya ujumbe. Unasikia vizuri?
Mm.
Kwa hiyo tunaendelea sasa. Leo ndo tunaanza vizuri vizuri sasa, tuingie sasa vizuri, tuchimbe sasa nabii wetu, twende tusikie sasa ukoo wa damu ama heredite, nabii anavyokwenda kufafanua na namna gani watu wanapata laana na matatizo kupitia damu za ukoo hadi wanavyokuwa siku ya leo wanaendelea kuwa chini ya laana. Tunasikia vizuri?
Mm.
Yeremia hapa anatuambia kwamba baba zetu hawako tena, lakini maovu ambayo waliyatenda wakiwa hai, sisi hatujazaliwa, yale maovu yamevuka mipaka ya hadi yanatufuata sisi watoto wa watoto wao. Unasikia vizuri?
Mm.
Na Kumbukumbu ya Torati ikasema kwamba na mtoto wa haramu, ina maana mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa na asiingie kanisani, sawa, hadi vizazi 10. Branham akasema kizazi kimoja ni miaka 40, sawa?
Mm.
Yaani ukichukua 40 mara 10 unapata miaka 400. Unasikia vizuri? Yaani siècle 4, 4 siècle. Sawa?
Mm.
Karne 4. Hawa wote watoto ambao wanazaliwa hapa, sawa, wanaishia nje kula, hakuna kuingia kanisani. Mungu hawajui. Tunasikia vizuri?
Mm.
Maandiko inasema kwamba hadi yule wa mwisho aishe, hii miaka 400 ikishatoweka, yule mwenye atazaliwa sasa 401 ndo anaruhusiwa sasa kuingia kanisani. Tunasikia vizuri?
Mm.
Pamoja.
Mm.
Tukaona tena Melkisedeki, ukisoma sura ya 7 Ya Waebrania inasema kwamba Ibrahimu alitoa cha kumi kwa Melkisedeki na Lawi ambaye alikuwa viunoni mwake na yeye pia alitoa cha kumi. Unasikia vizuri? Ndio maandiko yanavyosema, Biblia ndivyo inavyosema. Yaani vile kulipa cha kumi ambayo Ibrahimu alimpa Melkisedeki, pia na Lawi ambaye alikuwa kiunoni mwake, sawa eh? Naye alitoa cha kumi. Unasikia vizuri? Kwa sababu gani? Ndani ya Ibrahimu mulikuwa damu ya nani? Ya Lawi. Ile mema ambayo Ibrahimu alifanya ilifuatana na uzao wake wote. Pamoja? Yaani maovu unayoyafanya leo, ujue kwamba hayo hayo maovu yataonekana kwa kizazi chako ambacho kitakachokuja baadaye. Watoto ambao utakaowaacha hapa duniani watadhihirisha yale yale maovu ambayo wewe baba yao au mama yao uliyoyafanya hapa duniani. Branham akapanda. Ndio maana unaona Herodia wakati alipopewa nafasi ya kucheza mbele ya mfalme Herode, sawa, eh? Akaambiliwa kwamba eti aombe chochote anachokitaka, akaomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Branham akasema kwamba katika ukoo wa Herodia walikuwa ni makahaba chungu nzima. Tunasikia vizuri? Na ndio maana alicheza michezo ya kikahaba kama ukoo wao ulivyokuwa unazoea kufanya nini? Kucheza. Tunasikia vizuri? Bila kukawia, tunaingia kwenye nabii ili tusiseme mengi. Tusome nabii hapa. Mungu akifahamika vibaya tuache, tunamalizia pale. Nabii anasema hivi, swali ya 137 ambako tulianza siku ile, nafikiri ndio mara ya tatu tena tunaigusia, tarehe 23 mwezi wa 7 61. Mungu akifahamika vibaya, Mungu akifahamika vibaya, sawa. Nabii anasema hivi, dogo, fuata neno. Walimuuliza swali ya 133 na saba plutôt. Swali ya 137 ambayo walimuuliza ndugu Branham. Ndugu Branham, nimeokoka na nimebatizwa katika jina la Yesu Kristo, lakini nitamwepukaje pepo mkaidi ambaye yaonekana siwezi kujitoa kwake? Tunasikia vizuri? Yaani kuna pepo zingine hata siku ya kubatizwa unabatizwa, lakini pepo zinabakia pale. Sawa? Huyu aliokoka na alibatizwa mujina la Yesu Kristo, lakini bado aliendelea kuwa na pepo wa ukaidi. Unasikia vizuri? Pamoja? Nitamwepukaje pepo mkaidi ambaye yaonekana siwezi kujitoa kwake? Nabii anauliza 46, anajibu sasa, sio kuuliza, anajibu. Anasema hivi nabii: vema ndugu yangu au dada Mkristo yeyote yule, hakujua kama alikuwa ni ndugu ama dada ambaye aliuliza hii swali, sawa? Yeyote yule. Sasa wakati mwingi unapokutana na watu walio na pepo wakaidi, kwa kawaida ni kinyongo kinachosababisha hili.
Ukaidi ni pepo, ni roho wa shetani. Sawa eh? Nabii anasema chimbuko ya ukaidi ni moyo kujaa kinyongo. Nabii anasema huenda ikawa wameirisi toka kwa mama, baba, mjomba, shangazi au nyanya, babu, mtu kama huyu. Tunasikia vizuri? Roho ni ambukizi. Tunasikia vizuri? Roho ni ambukizi. Inaamaga. Nabii anasema huu ukaidi yawezekana umeutoa katika ukoo wenu. Swate uliutoa kwa mama yako, baba yako mzazi, shangazi yako, mjomba au babu yako alikuwa na hiyo pepo ya ukaidi, na ndio maana wewe unakutaniwa au unakutwa una hiyo pepo. Unasikia vizuri? Na ukichunguza kote maishani mwako, unasikia vizuri eh? Ukichunguza kote maishani mwako utaona sasa nimeipata kwa ujuzi chini ya upambanuzi, kwa sababu nimekutana na hali hizo jukwani, maelfu ya watu waliokuwa na pepo huyu. Branham wakati alikuwa anaombea watu, alikuta watu wengi, maelfu wana hiyo pepo ya ukaidi. Sasa wakati Roho Mtakatifu alipokuwa anamjia kwa ajili ya kuwapambanua magonjwa walio nayo, wengi wao walikuwa na hizi pepo kaidi ambazo ni za urisi, wamezitoa kwenye ubabuni. Wasikia? Walitoa hiyo roho kwa baba au mama au kwa shangazi au kwa mjomba, ndio ile pepo ikaingia ndani ya mtoto. Unasikia vizuri? Na jambo la kwanza wajua, nitafuatilia pepo huyo kule nyuma kwa upambanuzi na kuona kuwa kulikuwa na babu. Unasikia huko eh? Kulikuwa na babu zamani, anaenda kule mwanzoni, kuko babu ambaye amesababisha huyu mwenye anasimama hapo kwenye mstari wa maombi, mwenye alisababisha yeye aonekane pale. Kuna babu yake wa zamani kule ambaye alikuwa na hiyo pepo ya ukaidi, na kwa sababu kuna damu ambayo kuko transmission ya damu, kuna wanaitaga hii transmission uambukizaji wa damu. Unasikia vizuri? Na ile damu vile inavyokuja kwa miaka miaka makarne na makarne hadi leo, ule pepo anaingia anadhihirika ndani ya yule mtu. Sawa eh? Mfano, siku ile nilitoa mfano wa Kaini. Kaini si ndio mwenye alianza kuashiria mauaji, akaua ndugu yake Abeli. Je, Kaini leo yuko hapa duniani?
Hapana.
Lakini watu hawauani, hawauani watu.
Hawauani. Hawauani.
Ile roho ilitoka wapi? Kwa Kaini. Ni
Damu.
Yaani mwenye anafanya hayo mauaji iko mulinye ya wale wauaji tangu babu yake wa zamani, nani? Kaini. Tuansikia vizuri? Isipokuwa azaliwe mara ya pili.
Ya pili.
Tunasikia vizuri? Asipozaliwa mara ya pili ataenda kuzimu na hilo pepo ya kuuana. Pamoja? Hakubadilika, iko vile vile. Na wakati Yesu alisema mtu anapaswa ndio ilikuwa fundisho ya kwanza ya Mungu ya Yesu alipokuwa hapa duniani. Fundisho ya kwanza ya Yesu aliambia watu wazaliwe mara ya pili, kwa sababu usipozaliwa mara ya pili hautaokoka, utabakia vile vile.
Ya pili.
Sawa? Nabii anasema, na jambo la kwanza wajua, nitafuatilia pepo huyo kule nyuma kwa upambanuzi na kuona kuwa kulikuwa na babu, kulikuwa na nyanya, kulikuwa na mtu mwingine nyuma kule, na unarisi hiyo kwa maumbile. Unasikia huko eh? Anairisi kwa maumbile.
Par la nature, kwa maumbile. Hiyo ni lazima, kwa maumbile unapokea roho wa ukoo. Unasikia vizuri? Sisi sote na Abrahamu mwenyewe alikuwa na roho wa ukoo. Tutamsikia kisha anavyosema. Tunasikia vizuri? Je, wakati alipokuwa na hiyo roho ya ukoo, je, iliendelea kuwa ndani yake? Tunasikia vizuri? Sikia nikwambie. Oh, usikubali mtu yeyote akudanganye eti kwamba mie ndo tabia yangu hii, ndo tunakuaga sisi hivi munyumba yetu, na wakati unajua ile tabia ni kinyume ya neno. Eti frere, hakuna mtu mwenye anakosaka madhaifu. C'est faux. Tunasikia vizuri? Sikia maana ya madhaifu. Sawa? Watu wengi wanashindwa kuelewa maana ya madhaifu na dhambi ni kitu gani. Sawa? Udhaifu wa mtu ni kitu ambacho haujaweza kukiishi lakini unakiamini. Unasikia vizuri? Ndo udhaifu. Udhaifu sio dhambi. Tunasikia vizuri? Tuko tunaelewa? Udhaifu, sawa? Sio dhambi. Ni bado Mungu hajakupa uwezo na nguvu za kuishi neno. Ndio maana ukingana na madhaifu ya jambo fulani ambalo haujaweza kuliishi, sio kwamba eti uamini lile neno, unaliamini, lakini Mungu hajakupa nguvu za transformation, nguvu za kubadilisha wewe ili uishi lile neno. Sawa?
Amen.
Tunasikia vizuri? Usiniambie kwamba tu uko na kiburi, Ndio niambie eti kwamba uko na dhaifu. Hapana, uko na pepo. Hiyo ni pepo. Tunasikia vizuri? Yaani uko na pepo sawa sawa na huyo ambaye alikuwa na pepo ya ukaidi. Tunasikia vizuri? Frère, madhaifu frère, c'est faux. Madhaifu frère, c'est faux. Iko nafanya madhaifu, anasema madhaifu na anaenda kuzidi. Hapana, hiyo. Hiyo haiko madhaifu hii. Tunasikia vizuri? Madhaifu haikutumi wewe ufanye dhambi. Madhaifu ni yale ambayo wewe haujaweza kuyai.
Yes.
Ndo faiblesse. Chukua hata mfano, unapokuwa kama una nguvu ya kufanya kitu, una nia ya kufanya kile kitu, lakini huna nguvu ya kufanya kile kitu, hiyo haiko dhambi. Tunasikia? Hiyo haiko za ndo unasikia bado unashindwa kufanya kitu fulani, ndo madhaifu. Kitu ambacho hujaweza ndo faiblesse. Sawa?
Amen.
Na ndo ambayo mteule anakuaga nayo, anakuaga na udhaifu kwa sababu iko katika mwili. Lakini mteule hafanyi dhambi, haishi na demo. Unasikia vizuri? Na ndio maana huyu kwa sababu alikuwa ni mteule alianza lalamika. Unasikia vizuri? Huyu alianza lalamika, huyu akasema, ndugu Branham, mimi nishabatizwa na nimeshaokoka, nishaamini ujumbe wa wakati, lakini kuna pepo ambayo mimi iko inaniangusha kila wakati.
Kila wakati.
Nilisikia Branham hajasema ni udhaifu hapa. Alisema ni pepo.
Ni pepo.
Tuko tunaelewa nabii. Hakusema eti ni udhaifu dada ama ndugu ulio nao. Alisema ni uko na pepo. Umeurisi, yawezekana umeurisi kwa baba na mama au kwa babu, kwa mjomba, kwa shangazi. Unasikia vizuri? Hakusema kama ni udhaifu. Tuko nasikia nabii vizuri? Frère, madhaifu frère. Tous nous sommes faillibles frère. C'est faux. Sio kwa hiyo njia. Tunasikia vizuri? Kuwa faible ni pale unaposhindwa au hujawa na uwezo wa kuishi neno fulani. Sawa? Kwa mfano twende kwenye swala la kujede, la kufunga vifungo. Unaliamini lakini Mungu hayakupa nguvu ya kufanya vifungo. Ndio madhaifu. Kwa sababu lile neno la kufunga haujaliishi. Sio kwamba eti unalikataa. Iko tofauti na mtu akusema kufunga haiko neno. Je, watu wawili wako sawa sawa?
Tuko tunaelewa?
Amen.
Acha kelele dama. Sawa? Nabii anasema na jambo la kwanza mwajua, nitafuatilia pepo huyo kule nyuma kwa upambanuzi na kuona kuwa kulikuwa na babu, kulikuwa na nyanya, kulikuwa na mtu mwingine nyuma kule, na urisi, na unarisi hiyo kwa maumbile. Unarisi kwa maumbile, yaani kimwili unapokea hiyo roho.
Na mbili.
Unasikia vizuri?
Amen.
Pamoja?
Amen.
Sikia nabii. Nabii anasema hivi, ukaidi si wa Mungu. Unasikia huko? Ukaidi sio wa Mungu, Yaani ni pepo wa shetani.
Wa Mungu.
Hiyo haiko faiblesse, ni pepo. Sawa?
Amen.
Ukaidi si wa Mungu. Na sasa njia pekee ya kuepuka hayo ni kwamba ya kupasa uwe na imani ukaishinde huo. Ukaushinde huo. Ya kwamba wewe u Mkristo. Unasikia huko eh?
Amen.
Wewe u mwana au binti wa Mungu yeyote uliye, na hutaweza kamwe kusimama na kuukemea na kuukemea na kuukemea. Unasikia vizuri?
Amen.
Ukiona pepo ambaye anakusumbua miaka yote hatoki, kwa kukemea hawezi toka. Unasikia vizuri? Baba, hii niko na hii pepo inanisumbua. Nitoe mfano eh? Tuseme pepo ya tamaa haitokagi. Unasikia vizuri? Ndio maombi ambayo watu walikuwa wanaomba ya vijana. Baba, nitolee pepo ya tamaa. Tena yule anaenda anguka. Sefo. Unasikia?
Amen.
Haitokagi, ni maumbile. Unasikia vizuri? Ni maumbile.
Amen.
Cha kuomba ni kumwambia Mungu apunguze ile tension ya ile pepo ya tamaa. Tunasikia vizuri? Haitokagi. Tuko tunaelewa?
Amen.
Ndani ya Yesu ilitoka. Yesu hakukuwa na tamaa. Hatukusoma nabii hapa? Alikuwa nayo eh?
Amen.
Ilimtoka. Ilimtoka. Lakini aliimiliki. Aliimiliki na iko nayo eh? Kuna wakati ilikuwa inakuja inataka mtu aende tongoza demu kule. Baba ambaye iko ndani yake anamzuia.
Anamzuia.
Sio kweli?
Amen.
Branham Mungu hakumzuia.
Alimzuia.
Asingekunywa pombe, asingevuta sigara, Hawakuwa wanamletea wasichana.
Angevuta.
Unasikia vizuri? Lakini Mungu alidhibiti. Tunasikia vizuri? Haitokagi. Hiyo ni maumbi. Tunasikia vizuri? Tuko tunaelewa?
Amen.
Kwa hiyo huyu pepo wa ukaidi ili kutoka lazima uwe na imani na kusema kwamba mie niko Mkristo, huyu pepo hawezi akanimiliki. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndio gisi ya kushinda huyo pepo. Branham ndo anasema wewe u mwana au binti wa Mungu yeyote uliye, na hutaweza kamwe kusimama na kuukemea na kuukemea na kuukemea. Haitawezekana. Haitawezekana. Hata ufanye nini, ufanye maombi, ufanye vifungo, huyo pepo hatatoka. Tunasikia vizuri?
Amen.
Pepo hatatoka.
Hatatoka.
Sikia nabii. Na kama tu nabii anasema ni kama tu kumchezea nyoka mkali mwenye sumu. Uko unasikia eh?
Amen.
Unacheza mbele ya nyoka mwenye sumu kali. Atakuachilia? Ndio jinsi ilivyo hii pepo. Sawa?
Mm.
Ya ina maana sio pepo ya kuzoeleka.
Utakaa mbele ya nyoka mkali? Utafanya nini?
Kimbia.
Ni kama tu kumchezea nyoka mkali mwenye sumu, yeye amekaa pale tayari kukuuma.
Mm.
Kama utamjali na umuache, yeye hawezi kukuzuru. Waona? Unasikia huko eh?
Mm.
Kama unaiona pale na wewe unaenda ingambo, atakufuata.
Mm.
Ndivyo ilivyo hii pepo. Ukitaka ushinde pepo, unaona formula ya kushinda pepo yoyote, usiwekee maanani ile kuikumbuka kumbuka, ndio maana inakutawala.
Mm.
Unasikia vizuri?
Amen.
Lakini kama wewe ukijua niko Mkristo na nina imani juu ya neno, yule pepo hata kumiliki. Ndio maana nabii anakuambia, yule anatupa mfano wa nini? Wa nyoka mkali mwenye sumu. Nasinzia. Tuko pamoja.
Amen.
Ukishaona sumu, nyoka mwenye sumu kali pale, unamkimbia, hata kufuata. Lakini ukisimama pale unamchokoza, atakung'ata. Ndivyo ilivyo na pepo. Na anasema ni kama vile kumchezea nyoka mwenye sumu kali, atakuzuru. Ni kama vile walivyokuwa wanatuambia zamani, unampa mtoto wembe, itamkata. Ili simkate usimpe we ama asiguse wembe. Ndivyo ilivyo na pepo. Pepo haikwagi inazoeleka, itakuangusha. Frere kila wakati anaenda na wapagani, anaenda na wapagani, ataanguka kesho. Sio kweli? Frere kila siku ushirika na wanawake wa kipagani, mwishowe utaanguka. Kuna uhusiano gani kati ya nuru na giza? Kuna ushirika?
Mm.
Na baadaye eti na Mungu anisamehe, watoto wa Mungu, nilianguka na binti kule. Sifo. Ulianza ushirika, ulianza kwenda nje ya lango, umevuka mipaka, umezoea na kwa sababu umeizoea ikakung'ata, imekuangusha, unakuwa miguu juu.
Mm.
Sio kweli?
Mm.
Na ile inaitwaga usionje, unaendelea kule na unaenda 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 hadi batu ile ina amate. Sio kweli?
Amen.
Branham anataka conclure sasa, hitimisho ya hii swali. Kwa hivyo unapojisikia una pepo kaidi, weka kitu kile madhabahuni na umwamini Mungu kuwa kitu kile kimekufa na hautakuwa nacho kamwe, na uendelee na hata usikijali tena, na kitu hicho kitakuacha.
Mm.
Unasikia Branham eh?
Amen.
Usiviwekee mawazo, kwa sababu demu inaanzaga kuja mumawazo.
Amen.
Sio kweli? Si ndio yenye ilianza kuangusha Eva?
Mm.
Eva alianza kuoji neno wapi? Mumawazo.
Mm.
Akaanza chunguza neno la Mungu na akataka ajue maarifa mengine ya neno. Kule kuwazawaza kule. Tuko tunaelewa vizuri.
Mm.
Ndio maana uzao wa nyoka huko mgumu kuhubiri. Eti nyoka alikuja akaanza kumwambia Eva, akaanza kumwambia hivi, Mungu alisema hivi na vile. Ilikuwa mawazo yake. Sio eti kama walisimama mimi na wewe tuanze sema, tuanze ongea, dada, ulikuwa nenda kule, ulipita wapi, ulipita ile sehemu, uliona nani kule. Sio hivyo. Tunasikia vizuri.
Amen.
Musa aliongea kwa mafumbo. Tuko pamoja.
Mm.
Eva au alianza kuoji na shetani
Okay.
mwakili yake. Ile kusema kwamba Mungu alisema tukule tunda, alisema kweli mkule matunda yote, msikule hata tunda ya katikati, ndio kiza alivyosema. Ilikuwa mawazo ya
Yeah.
ule nyoka akukula hivi, anakula hivi, moja mbili tatu, anasimama pale, anaanza kuongea. Ndipo mwanamke akamwambia nyoka, ni Branham anafasiri, ilikuwa mumawazo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Uzao wa nyoka.
Yeah. Pamoja?
Amen.
Unaona njia ya kutoa pepo, eh? Usiitilie mawazo kwa sababu shetani ndo kwenye anaingiliaka. Sawa?
Amen.
Shetani anaingiaka mu mawazo, ndo kwenye kunaanzaga zambi. Ndo kwenye alianza ingia mshamba la Eden. Akaangalia wale watu wawili kati ya Adamu na Hawa, ataingia wapi? Anaanza kwa mwanamke. Kwa sababu alijua mwanamke kuna udhaifu pale. Asingeenda kwa Adamu.
Adam.
Naye Eva akapata hiyo inspiration, ndio nabii anavyosema. Akapata hiyo upako, akaanza hoji neno la Mungu. Na akazini na nyoka mulimwengu wa roho, na baadaye akaenda timiza ile tendo. Branham akasema ndivyo wanavyoanguka wanadamu leo katika uzinzi. Wanaanguka kuanzia kwenye mawazo kwanza, kisha ndo wanaenda timiza lile tendo. Pamoja?
Amen.
Ndio hiyo. Kwa hivyo unapojisikia una pepo kaidi, weka kitu kile madhabahuni na umwamini Mungu kuwa kitu kile kimekufa na hutakuwa nacho kamwe. Na uendelee na hata usikijali tena, na kitu hicho kitakuacha. Tunasikia vizuri?
Amen.
Pepo wa kukataa kwenda kumipira kwenye miwanza ya mpira ilitoka kati. Si kwa sababu tuliviacha tukatoka mawazo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Pepo ya kukataa kukunywa pombe ilitoka mumawazo. Na ndio maana tena haipataki tena nafasi ya kuja wewe kukushawishi eti kwamba nipite pale nikunywe kidogo. Haikuwa?
Haikuwa.
Ndo njia ya kutoa hata pepo ya ukaidi, pepo yoyote ndo gisi ya kuitoa hivi. Pepo ya uzinzi ndo gisi mnaitoaka, itoke mwa akili yako. Lakini kila wakati unaiwaza na baadaye unaingia Facebook unaanza kuiangalia zile pepo za uzinzi. Unaiita tena. Na hivyo ukishaiita, Branham anasema kwamba tena mapepo itakuja mara 7. Zinaleta zingine foto za mingi mingi, zinakujaza, zinakujaza, zinakaa ngwava. Yaani hata uende wapi, unaanza kumbuka kumbuka tu ile yenye ulionaona popote kwenye unaenda. Hadi kijaa unaenda fanya matendo. Ile pepo inaanza kukuendesha. Na baadaye nilianguka, hapana. Sawa?
Amen.
Sawa, mama nitakuchapa. Tulia hapo. Sawa? Mpinge shetani naye atakukimbia. Hayo ni ondoka upesi. Sehemu ambayo pepo, sehemu ambayo mashetani ipo, usipakae. Kwa maana zile pepo zitakuingia. Ndo kumpinga shetani. Mahali ambapo unaona kuko hewa ya kimapepo, usikae pale. Toka. Unasikia vizuri?
Amen.
Kwa hivyo hilo lingekuwa shauri langu jinsi ya kumshinda. Tunamshinda shetani kwa imani. Hicho ndicho tushindiacho maovu yote, ni kwa imani. Branham anamaliza. Na imani ni nini? Anatoa details za imani hapa. Ni kukimbia. Unatoa kwanza mawazo ya ile pepo, kisha unaachana na akatoa mfano ni kama vile unapokuwa mbele ya nyoka mwenye sumu mkali. Ukibakia bakia kumwangalia angalia hivi atakung'ata. Cha kufanya ile ule nyoka asikung'ate, kimbi. Na hiyo ndio njia ya kumpinga yule nyoka asikung'ate, asikuume. Sawa sawa na pepo. Wewe ushajua kwamba nikipita kwenye hii njia hii kuna kuaga mapepo fulani ambayo mimi nilikuwa napenda kipindi kingali mpagani. Tafuta njia nyingi.
Nyingine.
Unasikia vizuri?
Tunasoma maswali na majibu juu ya Waebrania ya tarehe 6 mwezi wa 10. Maswali na majibu juu ya Waebrania sehemu ya 3. Aya ya 834 hadi 39. Maswali na majibu juu ya Waebrania sehemu ya 3. Huku kote nyuma Branham anaongelea kuhusu uumbaji, mtu wa kwanza, si hatuko huko kwa sababu vyote tushaviona hivi. Aya ya 834 Nabii anasema hivi. Maswali na majibu juu ya Waebrania tarehe 6 mwezi wa 10 57 sehemu ya 3. Ndipo ya kubidi uwe na asilimia fulani ya nuru kusudi upate kivuli. Na hivyo ndivyo ilivyo hapa. Sisi sote tu wa kawaida na wa kimbinguni. Unasikia vizuri?
Amen.
Ili upate kivuli cha mwili wako, sawa? Hiki kivuli ambacho mtu anakuaga nacho inatokana na asilimia fulani za nuru, sawa eh?
Amen. Amen.
Mwangaza ambao uko kwenye mwili wako ndio unatoaga nuru. Unasikia vizuri?
Amen.
Nabii ndo anasema ndipo ya kubidi uwe na asilimia fulani ya nuru kusudi upate kivuli. Na hivyo ndivyo ilivyo hapa. Sisi sote tu wa kawaida na wa kimbinguni. Si ni kweli?
Amen.
Yaani mwanadamu anapotembea iko double portion. Ana roho, ana mwili wa kimbinguni na roho wa dunia au mwili wa dunia.
Amen. Mm.
Si Wakorintho wa pili sura ya 5 ndio ilisema?
Mm.
Yaani jinsi nilivyo hapa, kuko mimi mwingine ambaye haonekani na macho ya kawaida.
Amen.
Tofauti na huu mwili wa wanyama ambao uko hapa. Tunasikia?
Amen.
Mwanadamu iko na sehemu ya mwili wa kawaida, sawa, na mwili mwingine wa mbingu, wa mbinguni.
Mbinguni.
Sisi sote tu wa kawaida na wa kimbinguni. Tunasikia vizuri? Hata yule mpagani si ana nafsi? Tunasikia vizuri?
Amen.
Sawa? Ushakaona nafsi ya mpagani? Ushakaiona? Inafunikwa na mwili wa udongo. Sawa?
Amen.
Mwili huu hauna budi kufa. Mwili wa udongo, eh?
Amen.
Na ulizaliwa na mwanamke, si bure bali kwa dot. Si kuzaliwa na Mungu. Huu mwili wa udongo wa kuzaliwa na Mungu. Na Mungu. Tuko tunaelewa?
Mm.
Ulizaliwa na mwanamume?
Mwanamke.
Branham wewe. Huko naona asili ya mwanadamu huko.
Mm.
Mwanadamu wa mwili wa udongo. Sawa?
Amen.
Huu mwili ambao tuko nao haukwagi wa Mungu. Mungu hakwagi anaujali. Tunasikia vizuri?
Mm.
Mwili huu hauna budi kufa na ulizaliwa na mwanamke. Si bure kwa dote. Si kuzaliwa na Mungu. Wewe umetoka kwa Adamu na Hawa. Unasikia vizuri?
Amen.
Unaona chimbuko eh?
Mm.
Adamu na Hawa.
Mm.
Niulize swali. Branham anapoongelea hii Adamu na Hawa kwamba ndoa ambako tumetokea, anasema mwili gani? Sawa?
Mm.
Ndipo Mungu akatengeneza mtu kwa mavumbi. Sawa?
Amen.
Na yule mtu akawa nafsi iliyo akaipulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi ya ndoko na sisi
Amen.
Tofauti na Adamu wa Mwanzo 1:26. Sio kila mtu ambaye alitoka hapa. Tunasikia vizuri? Lakini sisi sote, ndio maana Branham alisema kwa maumbile ya kawaida, kwa maumbile ya kawaida sote tulizaliwa na Adamu na Hawa. Ndio hii ambayo nabii anasema. Lakini kiroho tuko tofauti. Kuna ambao hawakutokana na hii teofania hapa. Na ndio maana unakuta kuna waovu na wema. Unasikia vizuri? Lakini ukiwaangalia wote wawili ni wanadamu, wana miili ya kibinadamu, lakini ndani wametengenezwa tofauti. Unasikia vizuri? Katika ulimwengu wa roho, mmoja ana uzima wa milele na mwingine ni wa shetani. Lakini kimwili wote wana mwili
Mmoja.
wa mnyama. Unasikia? Mwili wa udongo kama wa Adamu na hao waliokuwa nao katika Mwanzo sura ya 2 na 7. Mwanzo 2:7. Unasikia? Si kuzaliwa na Mungu, huu mwili wa kuzaliwa na Mungu. Wewe umetoka kwa Adamu na Hawa. Sawa? Nabii anasema uwe mweusi, mweupe au yeyote yule, wewe u mzao ukoo wa Adamu na Hawa. Dogo, fungua macho. Nasikia? Ukoo wa Adamu na Hawa. Tuko tunaelewa nabii? Oh, si ndio watu weusi ndio walitoka kwenye tumbili, kwenye nyani. Ni bongo. Sawa eh? Wasomi ambao wanaongelea hao ni pepo za kuzimu. Wao ni watoto wa shetani. Mtu mweusi, mtu mweupe, manjano, mwekundu, yeyote yule ametoka kwa Adamu na Hawa kimwili. Sawa?
Amen.
Wewe umetoka kwa Adamu na Hawa, uwe mweusi, mweupe au yeyote yule, wewe u mzao ukoo wa Adamu na Hawa. Hilo la ufanya mwili wako uliozaliwa katika dhambi ukaumbika katika maovu, ukaja ulimwenguni ukinena uongo. Umehukumiwa na kupata adhabu mwanzoni mwa maisha yako bila hata nafasi. Sikia nabii huko. Toka huko, toka huko, toka kumbi. Nabii anaendelea kusema hivi, hilo la ufanya mwili wako uliozaliwa katika dhambi ukaumbika katika maovu ukaja ulimwenguni ukinena uongo. Yaani unavyozaliwa, mtoto anapozaliwa pale hospitalini, yeye anakuwa ni muongo, ana sifa zote za dhambi, kwa sababu njia ambayo ametokea, njia ambayo amezaliwa ni ya dhambi. Inamfanya yeye wote, yeye mtu mzima anakuwa mtu mwenye dhambi, kwa sababu ametokana na asili ya mwili wa kibinadamu ambao ni mwili wa dhambi. Kwa sababu Adamu kama alifikia kuanguka, alianguka wakati alipoingia katika mwili wa udongo wa Mwanzo 2:7.
Ndipo akaanza yeye mwenyewe katika huu mwili wa udongo akaanza sikia upweke bila kuambiliwa na mtu yeyote. Lakini alipokuwa kiroho hapo asingesikia kitu chochote cha dhambi au kusikia njaa. Unasikia vizuri?
Amen.
Lakini alipoingia hapa akaanza santiri hali ya hewa ya dunia. Na ndio maana maandiko yanasema mwanadamu alipoona ni mpweke, Mungu akampitishia wanyama wote viwili viwili pale, akaona hakuna ambacho kinamfanana. Si ni kweli?
Amen.
Mwanadamu akajikuta kwamba yuko mpweke. Mungu akaona si vema Adamu awe peke yake au mwanadamu yule awe peke yake, akamlaza kwenye usingizi mzito, akamtengenezea sehemu nyingine, akatoa ubavuni mwake. Sawa? Baada ya kuona huyu Mwanzo 2:7 anakuwa yeye peke akupata kitu kinachomfanana. Na ndo kwenye kuliingia dhambi hapo.
Amen.
Sawa?
Amen.
Na ndio maana sisi sote ni ukoo wa Adamu na Hawa kimwili, lakini sio kiroho. Sawa?
Amen.
Kiroho, na ndio maana unasikia Branham anakuambia kimwili Kaini ni mtoto wa nani? Wa Adamu. Wa Adamu. Abeli mtoto wa Adamu.
Adamu.
Lakini kiroho Kaini mtoto wa shetani, wa shetani. Sawa? Kiroho pia Abeli mtoto wa Mungu. Tunaelewa? Kwa sababu Mwanzo sura ya 4 ndivyo ilivyosema. Walipojuana Adamu na Hawa wakazaa mapacha. Adamu akazaa nani? Kaini na Abeli. Kaini ni mtoto wa Adamu kimwili. Tunasikia vizuri? Lakini kiroho alikuwa na mbegu ya shetani. Tunasikia vizuri? Esau alikuwa mtoto wa nani? Si wa Isaka? Sio kweli? Alizaliwa na nani? Mama yao alikuwa ni nani? Rebeka. Sio kweli? Sio kweli? Esau na nani? Na Yakobo. Sio kweli? Wote walizaliwa na nani? Na mama yao baba yao huyu. Lakini Esau alikuwa mtoto wa shetani. Unasikia vizuri? Ndio uzao wa nyoka. Uzao wa nyoka ni maumbile ya kiroho. Unaposikia wewe ni wa shetani, ni kiroho. Wakati Yohana alipokuwa Yordani, alipoangalia nchi kavu kule, akawaita wale wote ambao walikuwa kule uzao wa nyoka. Eske kulikuwa manyoka kule? Tunasikia vizuri? Yaani kwa sababu yeye alikuwa ni nabii, aliangalia ndani ya nafsi zao hamna uzima. Wote ambao walikuwa nchi kavu walikuwa watoto wa shetani. Tunasikia vizuri?
Amen.
Wako na mbegu ya shetani. Lakini kila mmoja ambaye alikuwa nchi kavu kule, kila mmoja wao alikuwa na baba yake binafsi tofauti na mwingine. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na ndio maana tulisoma ule ujumbe wa nabii wakati alipokuwa sokoni, akaona wale wadada ambao walikuwa kuzimuni. Sawa? Waliwaona kuzimu kule. Anawaona wanaingia supermarket mule. Si walizaliwa na wazazi hapa, lakini ni nafsi za kuzimu. Tunasikia vizuri? Uzao wa nyoka. Lakini kimwili wanatembea hapo, walizaliwa na mtu fulani, ni wa familia moja, lakini ni uzao wa nyoka. Tunasikia? Pamoja? Isaka na Ismaeli, mtoto wa Ada alikuwa nani?
Isaka.
Isaka. Lakini Ismaeli mtoto wa nani? Wa Ibrahimu. Sio kweli? Kiroho wa shetani? Wa shetani. Pamoja? Tuko pamoja? Yuda Iskarioti, baba yake alikuwa Iskarioti, si ndio mwenye alimzaa? Lakini kiroho mwana wa upotevu, ndio Biblia ilimuita mwana wa upotevu, mtoto wa shetani, lakini kimwili mtoto wa Iskarioti. Tunasikia vizuri? Ndio uzao wa nyoka.
Unaposikia kwamba Kaini alikuwa mtoto wa Adamu kimwili, kwa sababu yeyote ambaye aliishi hapa duniani alitokana na Adamu na Hawa kimwili.
Mm.
Mwanzo 2:7. Tunasikia?
Mm.
Nabii anasema uwe mweusi, mweupe au yeyote yule, wewe u mzao ukoo wa Adamu na Hawa.
Mm.
Hilo la ufanya mwili wako uliozaliwa katika dhambi ukaumbika katika maovu, ukaja ulimwenguni ukinena uongo. Unasikia vizuri?
Amen.
Umehukumiwa na kupata adhabu mwanzoni mwa maisha yako bila hata nafasi. Unaenda?
Mm.
Hata vile Abeli alivyozaliwa katika mwili alikuwa muongo. Unasikia vizuri?
Mm.
Ni muongo kwa sababu alizaliwa kimwili na Adamu na Hawa, lakini kiroho ni mteule.
Mm.
Unasikia vizuri?
Amen.
Yule mama Msamaria kimwili kahaba, Rahabu alikuwa kahaba, kila mtu alimjua mitaani kwamba yule ni kahaba, lakini ndani Mungu anajua yule ni mteule.
Okay.
Unasikia vizuri?
Mm.
Na ndio maana wakati alipokutana na Yesu kwenye kisima cha Yakobo, moja kwa moja connection ikashikana.
Mm.
Unasikia vizuri? Na Kayafa ambaye alikuwa anakesha usiku na mchana hekaluni, demo ni pepo.
Mm.
Unasikia vizuri?
Mm.
Unasikia hayo mambo?
Mm.
Sasa sikia nabii. Sasa kwa kuwa roho ile ulio nayo ilitokana na maumbile, na maumbile yakaja kwa kujuana kimwili. Uko nasikia Branham?
Mm.
Tuko tunaelewa.
Amen.
Adamu na Hawa ili kupata watoto, si walianguka? Tunasikia vizuri?
Mm.
Nyoka haiko hapa ambayo mnafundishwa zamani. Yesu. Hivi huko naelewa hapa? Unasikia habari za nyoka hapa hivi? Chimbuko ya watu wote ilitoka kwa nani? Kwa Adamu na Hawa.
Ah.
Sawa? Na kwa sababu umepokea roho wa maumbile, sawa? Ndio nabii anasema.
Amen.
Kwa sasa, kwa kuwa roho ile ulio nayo ilitokana na maumbile, na maumbile yakaja kwa kujuana kimwili, tamaa ya wanaume na wanawake huzaa watoto wenye asili ya dunia. Tamaa ya wanaume na wanawake huzaa watoto wenye asili ya nini? Ya dunia.
Mm.
Pamoja?
Amen.
Tunaelewa?
Mm.
Ili mtoto aonekane, inabidi kuwe intensite, puissance fulani ya tamaa ili mtoto aonekane. Unasikia vizuri?
Mm.
Pamoja?
Mm.
Na ndoa yenye ilifanyika mshamba la Edeni, walianguka kwa pepo wa tamaa, Adamu na Hawa. Sawa?
Mm.
Shetani akawadanganya wote, na ndoa yenye walianguka Adamu na Hawa. Hapa Adamu huyo na Hawa. Hawa ndo wa kwanza kutuletea watoto wa kwanza kimwili baada ya kuingiliwa na pepo wa tamaa ya kujuana kimwili.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Ndo wakaanza kuzaa watoto wenye asili ya nini? Ya dunia.
Mm.
Kaini akaonekana na Abeli. Sawa?
Mm.
Nyoka haiko hapa. Nyoka alikuwa ni huu mwili wa Adamu, mwili wa udongo, kwa sababu maandiko yanasema nyoka alikuwa ni mnyama na mwanadamu ana mwili wa mnyama.
Mm.
Unasikia?
Mm.
Yo nyoka akasema hapana, ilikuwa ni mawazo ya shetani ndani ya hawa watu. Yaani shetani alianza kushawishi Hawa, tena akaja kushawishi na nani? Na Adamu. Asema nabii, Tunasikia vizuri?
Mm.
Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Unaposikia Adamu hakudanganywa, sikia hapo maandiko na ndo Paulo alivyosema, eti Adamu hakudanganywa. Unaposikia kwamba Adamu hakudanganywa ni kwa sababu ya teofani. Sawa? Teofani ambayo ilikuwa ndani ya Adamu haikuwa inadanganywa na shetani. Mteule anadanganywa?
Hapana.
Eh? Shetani anaweza akapoteza mteule.
Mm.
Na uteule ndio teofani, kwa sababu teofani ndio Mungu. Unasikia vizuri?
Mm.
Ndio Adamu mwenye kuanguka wa Mwanzo 1:26, lakini Adamu wa Mwanzo 2:7 ndio mwenye
Amen.
alianguka kwa sababu alikuwa na mwili. Lakini Adamu wa Mwanzo 1:26 shetani hawezi kumgusa kwa sababu ni Mungu. Sawa?
Amen.
Ni Mungu
Mm.
pamoja.
Mm.
Branham ndo anasema, iko mimi. Walitoya Alovanti. Ah, kaa pale. Ngoja niangalie kwa nitaweka hapo. Tuko tunaelewa?
Mm.
Sasa kwa kuwa roho ile ulio nayo ilitokana na maumbile, na maumbile yakaja kwa kujuana kimwili, tamaa ya wanaume na wanawake huzaa watoto wenye asili ya dunia.
Mm.
Unasikia?
Amen.
Hawa watoto ambao tuko nao ni asili ya dunia, na ndo maana watakufa kwa sababu wametokana na asili ya dunia, waliumbika katika dhambi.
Amen. Mm.
Unasikia vizuri?
Mm.
Wao wana asili ya udongo. Sawa?
Mm.
Na hebu sikia sasa nabii hapa. Na hebu kamwache mtoto huyo pekee na usimfundishe chochote sahihi, yeye atakosea. Nasikia nabii?
Mm.
Mtoto mchanga hata usimwambie mabaya, yeye atakosea kila wakati kwa sababu ana asili ya dhambi. Tunasikia?
Mm.
Ana maumbile ya dunia. Sawa?
Amen.
Nabii anasema usimfundishe mazuri wala mabaya, atachagua mabaya kwa sababu ni asili yake kufanya hayo. Mtazame maskini mtoto mdogo mrefu hivyo, hupatwa na hasira sana, atakunja mikono yake na kuwa mwekundu wa uso na kupweza pumzi. Hakika nabii anauliza ni nini? Sio kweli?
Amen.
Mtoto mchanga anapolia, sura anakuwa anajinyorosha. Sawa?
Amen.
Kule kwa hospitali anajinyorosha. Yeye wote anafunga sura, anafunga. Branham anasema ndo asili ya ile ya damu, asili ya dhambi ninakuaga ni hasira. Unasikia vizuri?
Mm.
Unasikia Branham?
Mm.
Ile anajikokota kokota eti iko na jinyorosha eti misuli. Bongo. Ni asilia ya iko na ni hasira ile, yeye ana asili ya dunia, ana maumbile ya dhambi. Iko nasikia hasira vile. Tunasikia?
Amen.
Nabii, mtazame maskini mtoto mdogo mrefu hivyo hupatwa na hasira sana.
Mm.
Mtoto mdogo,
Mdogo.
si ndio ile tulisema hapa ya Bagrade. Wagi sana kuaga hapa.
Mm.
Amuonaki?
Mm.
Na pasa naye, eh? Sasa kidogo na yeye anaanza vimba tu. Na hata kulia anaweza lia. Sio eti analia kwa huruma, ni roho fupi.
Mm.
Tunasikia maumbile anarisi. Sawa eh? Ni roho ya asili ya dunia, maumbile ya dunia ya dhambi. Sawa?
Amen.
Hupatwa na hasira sana, atakunja mikono yake na kuwa mwekundu wa uso na kupweza pumzi, sauti inaenda.
Sio kweli?
Amen.
Unakuta sauti inaenda ya mtoto, sio kweli? Sauti inaenda asi, sio kweli?
Asili. Amina.
Vile kisu unasikia mtoto akilia kama huko pa, unasikia analia chumbani kule, hasira unakawia kwenda kumchukua.
Mhm.
Tunasikia tunasikia vizuri, anaona kuna mtu wa kumbeba na yeye ashachoka pale, hasira.
Amen.
Sasa ile hasira yake inamtuma kuanza
Kulia.
Ndio nabii anauliza nani aliye sikia nabii. Nabii anasema na kuwa mwekundu wa uso na kupweza pumzi. Hakika ni nini? Ni asili yake.
Mhm.
Yeye aliipata kwa baba yake au mama ya
Mama yake. Mhm.
ni asili yake, na hiyo asili aliidhirisi wapi? Kwa baba na mama,
Na mama.
sio kweli? Kwa sababu muungano uliofanyika wa Adamu na Hawa ukamleta yeye mtoto ambaye iko na asili ya hawa watu wawili,
Amen.
ya hawa watu wawili. Tunasikia vizuri?
Amen.
Baba na mama, muungano unapofanyika unaleta watoto wenye asili yao ambao ni ya mwili, ambao ni za zile tabia ambazo babu iko nazo na za mama, zote zinakuja ndani ya mtoto, ndo zinaanza dhihirika.
Amen. Mhm.
Tunasikia?
Amen.
Tuko tunaelewa? Na ndio maana Yesu aliambia Nikodemu azaliwe mara ya pili,
Ya pili.
azaliwe mara ya pili, kwa sababu kuzaliwa kwa mara ya kwanza kuna asilia ya dhambi. Hata kama unaenda kanisani, kama hujazaliwa mara ya pili, una asili ya dhambi au yabadilishwa.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndio ile somo ambayo ile jumbe ambayo tulisoma jana hapa usiku.
Mm.
Watu wengi wanachukulia eti kuokoka ni kuacha kunywa pombe. Najua kusema hapa, kuokoka imaanishi kuacha pombe wala kwenda kanisani, ni kubadilishwa, na kubadilishwa ndio kuzaliwa mara ya pili.
Mhm. Mm. Ya pili.
Sawa? Ndio yenye Yesu aliambia Nikodemu kwenye Yohana 3:16.
Mhm.
Nikodemu, uzaliwe mara ya pili, kwa maneno mengine ubadilishwe, asili yako ya dhambi itoke, shina ya dhambi ambayo iko ndani yako ambayo uliirisi kwa baba na mama itoke, upate urisi wa kutoka mbingu,
Good.
upate maumbile ya kimbinguni.
Mhm.
Ndo kuzaliwa mara ya pili na ndo kubadilishwa. Kuokoka sio kuacha kunywa pombe. Mtu anaweza akaacha kunywa pombe na hajabadilika.
Mhm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Tunaelewa?
Mhm.
Sawa? Kuacha pombe hayamaanisha kwamba wewe unabadilika. Sawa?
Mm.
Kubadilika ni kwenye nafsi. Nafsi ikishamilikiwa na Mungu ndo kubadilika.
Badilika.
Lakini kama ukingali naacha pombe, unaweza ukaacha pombe na bado nafsi yako ikingali na dhambi, ina shina ya dhambi, kwa sababu pombe ni tunda ya dhambi ya kutokuamini.
Mhm. Dhambi. Mm.
Na ndio Branham anakuambia kukunywa pombe sio dhambi, ni matunda ya nini? Ya dhambi ama ya kutokuamini.
Kwa
Unakunywa pombe kwa sababu ndani kutokuamini kukingali.
Mhm.
Yaani ile shina ambayo inakutuma wewe ndio kunywa pombe haijatoka, ioma haijatoka.
Mm.
Sawa?
Amen.
Unasikia nabii?
Mm.
Inaeleweka?
Mm.
Watu wengi wanafanya confusion kuhusu kuokoka.
Mm.
Wanafikiri kuokoka ni kuacha nini? Kukunywa pombe wala kuacha dhambi. Sawa? Kuokoka sio kuacha dhambi. Kuokoka ni kubadilishwa, na kubadilishwa sio kuacha dhambi.
Mm.
Tunasikia?
Mm.
Unaweza ukaacha dhambi, Usinywe pombe, usizini, usiibe cha mtu, usiseme uongo, na bado ungali mwenye dhambi. Sawa?
Amen.
Pamoja?
Amen.
Naweka tena hapa. Adamu na Hawa. Yes. Hawa watu hawa ndo walituletea maumbile ya dhambi. Ndio nabii alisema. Adamu na Hawa wa Mwanzo, Genesis 2:7. Hapo ndo kulianza kuingia mshikeli, hapo ndo kulianza kuingia mabaya.
Mabaya.
Na hapa ndo kulitoka maumbile yote ya wanadamu wote ambao wako hapa duniani wametoka hapa. Kwa sababu hapa ndo kwenye Adamu alitoka akawa na umbile ya kibinadamu, na pale pale alipopewa usingizi akatolewa Hawa hapa. Lakini hapa kwenye Mwanzo 1:26 walikuwa bado ni mtu huyu, Lakini Eva alikuwa suprojo, alikuwa ndani ya huyu mtu.
Mmoja.
Hapa Adamu alikuwa na roho hizi mbili, ya kike na ya kiume pamoja. Hapa ndo Mungu akawatenganisha sasa, kila mmoja akamuweka kwenye mwili wa udongo, na ndo kulikujia nini? Maangu.
Maanguko.
Na ndo maana mwili ambao tuko nao ni wa shetani.
Shetani.
Amina.
Amen.
Mwili ambao tuko nao ni wa nani?
Wa shetani.
Hatukusomaka hapa. Branham alisema la parole parle la semence originale. Akasema kwamba Eva alifanya muungano na shetani.
Shetani.
Sio kweli? Shetani nani? Mwili. Sawa? Sehemu zingine Nabii anasema Eva alifanya uzinifu na nani? Na nyoka. Sio kweli? Yes. Uko naelewa uzao wa nyoka? Wewe unasikia machimbuko huko ya kuanguka? Nabii anauliza ni nini ule mtoto anapolialia anapiga kelele? Ni asili ambayo anaitoa kwa baba na mama. Ni asili yake. Yeye aliipata kwa baba yake au mama yake, mmoja wao. Nasikia?
Amen.
Alikuwa na hasira kutosha kupigana na msumeno ama baba yake. Kama sio asili, kama sio roho ya mama yake, anachukua roho ya baba yake.
Mama yake.
Hakuishia hapo Branham, sikii. Kama sivyo, huyu mtoto anapozaliwa hapa, kama hajapokea roho kutoka kwa baba yake ama kwa mama yake, sawa? Sikia nabii. Kama sivyo, babu yake au nyanya yake alikuwa naye. Ona, ni mzao, ni mzao.
Mzao.
Kwa maneno ni ukoo, Kwa maneno mengine ni damu ya ukoo, ni heredite.
Ukoo.
Tunasikia?
Amen.
Tunasikia nabii? Huko ndo kuzaliwa kwa mara ya kwa
Ya kwanza.
Ambako kunatokana na asili ya dhambi. Sawa? Kwa hivyo hilo lafanya unazaliwa duniani, unakuja kwa asili yako na utu wako wote umweusi na wenye moshi, na umehukumiwa na kulaaniwa na unaelekea kuzimuni. Na unasikia huko?
Amen.
Batoto bote wenye wanazaliwa kwa hospitali wote wamehukumiwa na wamelaani, na wote ni wakuzi kimaumbi. Unasikia?
Si Paulo ndo alisema nilizaliwa katika uovu nikatengenezwa katika dhambi. Kwa hiyo asili yangu ni ya kimaumbile ya mwili huu. Tunasikia kila mtoto ambaye anatoka pale hospitalini ana asili ya dhambi, yeye ni mtoto wa shetani.
Mhm.
Tunasikia vizuri? Pamoja? Unasikia nabii? Sawa? Kwa hivyo hilo lafanya unazaliwa duniani, unakuja kwa asili yako na utu wako wote umweusi na wenye moshi, na umehukumiwa na ukulaaniwa na unaelekea kuzimuni. Naam, sikia nabii sasa. Bali unapozaliwa mara ya pili, unasikia sasa shanjema sasa.
Mhm.
Unapozaliwa mara hii ya pili, nuru ya Mungu uiangazia nafsi yako.
Ya pili.
Haleluya! Ndipo si tena bonde jeusi, bali ni bonde lenye kivuli.
Mhm.
Huenda umefunikwa hapa kwa mwili na vinginevyo usoni mwetu, lakini kuna nuru ya kutosha ndani mle. Unasikia sasa eh?
Amen.
Ukishazaliwa mara ya pili sasa, ile nuru, neno, unasikia vizuri?
Mhm.
Ndo maana yule mama Msamaria alikuwa ni kahaba kwa hii. Ndo nabii anakuambia hapa. Eti sie kwa nje tunaweza tukaona kwamba uko kivingine vingine, uko kahaba, lakini kumbe ndani uko na nuru, uko na nuru ya Mungu, lakini nje una tabia mbaya.
Amen. Mbaya.
Tunasikia?
Mhm.
Lakini depo ulipozaliwa ukawa mtu mzima hadi umefikia umekufa, una ile ile tabia ya dhambi. Wewe hauko mteule,
Mhm.
hauko mteule.
Amen.
Haukubadilika.
Mhm.
Yaani depo ulipozaliwa, umeoa, umezaa, umezeeka, umekufa, uko vile vile. Yaani wewe
Mhm.
hauko kitu mbele za Mungu. Unaenda kwa shetani.
Mhm.
Tunasikia vizuri? Bali unapozaliwa mara ya pili, nuru ya Mungu huiangazia nafsi yako. Unasikia nabii?
Mhm.
Neno la Mungu linaangazia nafsi hapa, linatoa hii shina ya dhambi. Tunasikia vizuri?
Mhm.
Inatoa asili ya dhambi ndani ya ile ya baba na mama. Mungu anaenda kuitoa.
Mhm.
Ndo kazi ya Mungu sasa ya kuifanya. Na ndo maana aliambia Nikodemo, niko narudia rudilia pale ili tuelewe vizuri. Akaambia Nikodemo, uzaliwe mara ya pili, kwa sababu kuzaliwa mara ya kwanza kuna kufanya wewe mwenye dhambi, mwenye kulaaniwa. Na ndio maana tuko na wengi hivi kanisani wamelaani.
Yeah.
Tunasikia vizuri?
Mhm.
Waamini wengi, hata na mchungaji mwenye anapanda hapo mwenye ajaa na Roho Mtakatifu analaani, hata kama anahubiri na watu wanaokoka, yeye analaani na ataenda kwa sababu hana Roho Mtakatifu, hajazaliwa mara ya pili.
Mhm. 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 Mhm.
Tunasikia vizuri eh? Inaeleweka hiyo?
Mhm.
Nairudilia tena, sikia nabii, nairudilia tena. Kwa hivyo hilo lafanya unazaliwa duniani kwa muungano wa baba na mama,
Mhm.
asilia ya Mwanzo 2:7 ya udongo inazaa batoto benye asili ya udongo ya zambi.
Mhm.
Kuzaliwa kwa mara ya kwanza. Sisi sote tulivyozaliwa na wengine ambao sasa wanazaliwa kwa hospitali, wote wanafuata mkondo wa Adamu na Hawa, kwa sababu wametoka katika dhambi. Kwa sababu kuzaliwa kwa kwanza ambako kulianza kulitokana na dhambi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kaini na Abeli walizaliwa katika dhambi. Tunasikia?
Amen.
Nabii alituambia hapa kwamba ilibidi hawa washawishiwe ile tamaa ya kujuana kimwili ingie ndani yao, nikawaletea watoto.
Na ile tamaa ile ilitokana na shetani.
Mhm. Mm.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Tamaa ya kupata watoto inatokana na shetani. Pamoja?
Amen.
Tunasikia vizuri?
Mhm.
Na ndio maana Yesu yeye hakuzaliwa kwa tamaa ya kimwili.
Mhm.
Mmoja tu ndio alikuwa tofauti, ni Yesu Kristo. Na Abrahamu na yeye ilibidi kuwa intensite ya tamaa ya babake na mama yake ile aonekane. Yesu ndio alikuwa akifungua mimba, ndio wa kwanza mwapo.
Mhm.
Sawa? Ilibidi kuwe tamaa kama ilivyofanyika hapa Adamu na ilibidi tena shetani
Amen.
awadanganye. Sio kweli?
Mhm.
Sio kweli lakini.
Amina.
Sio kweli?
Amen.
Sawa?
Mhm.
Na ndio maana unakuta mtu anaanzaga kuzini hata kama hajaoa. Sio kweli? Eh?
Kweli.
Sio kweli lakini
Mhm.
anaanzaga kuzini kabla hajaoa. Si ndio Nabii alisema c'est comme ça que les gens commettent adultère dans leur pensée.
Mhm.
Sio kweli?
Mhm.
Si ndio Yesu alisema ukimwona mwanamke, ukitazama mwanamke kwa kumtamani, umezini na wewe utapenda mwanamke mwenye wa kumtamani?
Mhm. Mhm.
Utaoa mwenye wa kutamani?
Mhm.
Eh?
Hapana.
Si tunauliza.
Hapana.
Adamu alipoona hao alisema aye?
Nyama nyama
Eh? Mfupa mifupa ya alijuaje?
aliona nyama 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 yake.
Alitamani, alimuona akampenda. Tunasikia vizuri?
Mhm.
Sio kweli lakini ili kijana afikie kuoa binti, sana mpenda, sana mtamani, sio kweli?
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kati ya mwanaume na mwanamke nani anakuwa anaangusha mwenzake?
Naona.
Eh?
Naona.
Nasikia vizuri. Ushawanyoka dada. Huko nasikia mambo. Kati ya mwanaume na mwanamke mwenye anaweza kuangusha mwenzake ni nani? Ni mwanamke. Sina kuambia ukweli. Ona. Je.
Mhm.
Mwenye alisema ule ni mfupa mifupa yangu na nyama, alikuwa na hakumuona.
Adamu alimuona.
Yule Eva asingekuwa pale angevisema. Si wanyama walikuwa wanapita pale. Alisema kitu gani kinamfanana na yeye? Au Kenya anasema kwamba ule ni ule simba ni nyama ya nyama yangu, na wakati iko na mwili kama wasi, si ndio Nabii alisema huu mwili ambao tuko nao na wa simba ni huu, ni mmoja, ni kitu hiki.
Mhm. Mhm.
Utofauti, sie tuna nafsi, wao hawana nafsi.
Mhm.
Sasa wakati Mungu anawapitisha viwili viwili, kwa nini hakusema simba anafanana na mimi na wakati iko na mwili wa nyama? Unasikia hizo siri huko, naelewa. Kwa hiyo Eva alimvuta Adamu akamwangusha Adamu. Sio kweli? Sio kweli? Laana haikushuka,
Sio.
haikushuka. Akamwambia Adamu, kwa sababu umesikia mke wako, ardhi imefanya nini?
Mlaaniwa.
Alisema udongo wa kawaida. Mwili ambao ulianguka ndio ulipata laana, na ndio maana uko na magonjwa, michongoma itatoka. Unatembeaga hapa na unakanyaga miba. Si ndio maandiko ilisema michongoma itakuzalia kwenye ardhi hii.
Mhm.
Kuko mwanatembeaga kwenye miba hapa. Eh?
Hapana, hapana.
Huu mwili ndo alikuwa anaongelea, utakutolea miiba, aza itakuletea magonjwa.
Nimelaani huu mwili ambao umeenda anguka ukutii neno langu, nimeulaani. Na ndio maana tunazaa watoto ambao wamelaani,
Yaani.
kwa sababu Adamu mwenyewe mwili wako ulianza laaniwa. Tunasikia vizuri? Utazaa ni si laana? Sio kweli?
Yaani.
Na ndio maana mulinye yote ya Adamu mulitokea watu wa malaana, wa kuwa na matamaa tamaa tu, ikaanza zirika kwa Kaini, anaanza uana, sio kweli?
Amen.
Baadaye ya gharika kukuya, wana wa Mungu walipoona mabinti za wanadamu wakawatwaa. Tunasikia? Ilianzia hapa. Tunasikia?
Amen.
Oh, mwenye anakuaga naangusha mwanaume ni mwanamke. Tunasikia vizuri?
Amen.
Banasemaka ile tombe amure. Ile tombe,
Amen.
si ndio hivi? Alimpenda ile tombe,
Amen.
haiko kuanguka hii. Ili ampende kuna vitu ambavyo vilimvutia akampe.
Amen.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Sio kweli? Ningesema mambo mengi hapa. Na hata Yesu alikufa msalaba kwa yeye. Hii? Si ni kweli? Mistari iko pale. Yesu. Na acha. Yesu. Nasikia nabii.
Amen.
Lakini sio kweli. Mwenye aliangusha Adamu ni nani? Mwenye alimpelekea tunda ni nani? Si ndio maandiko inasema? Akampelekea na mume wake tu. Tunasikia? Mimi nakwambia hakuna mtu mwenye anaweza akaoa tu kipofu hivi bila kuona na kuvutiwa, haikuagi. Tunasikia?
Amen.
Yakobo tu wakati alipoenda kuoa ujombani, alipoona Raheli alimpe? Sio kweli? Alipomwona Rasheli hivi, na maandiko yanasema alikuwa mrembo Raheli. Sio kweli?
Amen.
Kwa hivyo hilo lafanya unazaliwa duniani, unakuja kwa asili yako na uto wako wote umweusi na wenye moshi, na umehukumiwa na kulaaniwa na unaelekea kuzimuni. Unasikia?
Amen.
Bali unapozaliwa mara ya pili, nuru ya Mungu huiangazia nafsi yako. Haleluya. Ndipo si tena bonde jeusi, bali ni bonde lenye kivuli.
Amen.
Huenda umefunikwa hapa kwa mwili. Unaona sasa nabii anaanza kufafanua sasa, eh?
Amen.
Ushazaliwa mara ya pili, ijapokuwa hapa watu wanaona maisha yako ya umaskini, ya tabia zingine, lakini ndani tayari Mungu aisha kukurasheti, aisha kukomboa. Huenda umefunikwa hapa kwa mwili na vinginevyo usoni mwetu, lakini kuna nuru ya kutosha ndani mle, na hivi karibuni nuru hiyo na giza hilo havina budi kutenganishwa. Na nuru inapoangaza, giza huondoka. Na tuendapo kuwa na Kristo katika mwili huo, giza na mauti hutoweka. Tunasikia vizuri?
Amen.
Yaani vinatoweka kwenye nafsi. Tunasikia vizuri? Lakini hata kwenye mwili unabakia na mwili ule ule ambao utakufa. Sawa? Hii giza hii Inatoweka ni hapa, hii asilia ya dhambi ya kuzaliwa kimaumbile inatoweka kwenye nafsi, kunakaa uzima wa milele zowe.
Mm.
Lakini hata kwenye mwili unaweza bakia hapa unaumwa, sio kweli?
Amen.
Ndio maana Biblia inasema mtu kuna uwezekano mtu awe na Roho Mtakatifu na iko kichaa. Sawa?
Amen.
Kwa sababu gani? Ile pepo ile haigusi kwenye mwili, kwenye nafsi, ni kwenye mwili.
Mm. Mm.
Pepo zote za kichaa, za malaria na wapi zinagusa mwili.
Mm.
Ndio ile nabii alihubiri elimu juu ya pepo, miliki ya mwili. Unalala. Elimu juu ya pepo, miliki ya mwili, yaani pepo ambazo zinatesa mwili.
Amen.
Sawa?
Amen.
Pepo ambazo zinatesa mwili. Unaona mtu anakatwa mguu, malaria inamtesa, TB, kansa, tunasikia vizuri?
Mm.
Ni pepo lakini ambazo zinakula mwili.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Na ndio maana hizo pepo zilipewa na zenyewe mvuto wa kwanza. Tunasikia vizuri? Hata kusinzia.
Amen.
Wakati shetani alikuja na pepo huo wa magonjwa ambayo ya kutesa mwili, Mungu naye akatoa mvuto wa kwanza ambao ni uponyaji wa kiu.
Okay.
Si ndio mvuto wa kwanza?
Mm.
Uponyaji wa kiungu.
Okay.
Huu uponyaji wa kiungu ni kwa ajili ya kuponya nini?
Mm.
Mwili. Tunasikia vizuri?
Mm.
Ndio kazi ya uponyaji wa kiungu.
Okay.
Shetani akapanda zaidi, akaingia muroho hapo. Tunasikia vizuri?
Mm.
Mtu anahubiri lakini anakunywa pombe.
Mm.
Sawa?
Amen.
Ile pombe haiko ugonjwa wa mwili. Si ni kweli?
Mm.
Haiko ugonjwa wa mwili. Eske ni malaria?
Amen.
Ni pepo ya kiroho hapa. Kukunywa pombe, uzinzi. Sawa?
Mm.
Pepo ya kiroho. Sawa?
Amen.
Pepo ya uzinzi haiwezi katibiwa na daktari. Huku maisha tibu pepo ya uzinzi ni roho.
Mm.
Lakini malaria daktari atakupa vidonge.
Mm.
Si ni kweli?
Amen.
Buzinzi atakupa dawa.
Mm.
Kuna kwa dawa ya buzinzi? Huko mwenye kuwa nayo
Mm.
dawa ya buzinzi.
Hapana.
Ni mambo ya kiroho, elimu juu ya pepo, miliki
Ila ya
ya kidini inacheza kwenye roho.
Mm.
Mungu akaleta nini?
Pambanuzi.
Upambanuzi wa roho.
Wa roho.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Pamoja.
Amen.
Shetani akaingiza hapa imitation du christianisme. Ya tatu, uigaji wa Ukristo
Wa Kristo.
au roho zinazoshawishi
Mm.
lakini hazitokani na Mungu. Mungu naye akatoa ufunuo wa neno wa kufunua hizi pepo za kidini,
Mm.
hizi pepo za kushawishi watu waache neno. Tunasikia?
Amen.
Mwili, roho na nafsi, uponyaji wa kiungu, upambanuzi na ufunuo wa neno linakaa kwenye nafsi, si ndio nuru?
Amen. Mm.
Nasinzia. Ngoja tumalize hapa.
Hata hii ya Branham sitaisoma tena hadi siku nyingine. Uende umefunikwa hapa kwa mwili na vinginevyo usoni mwetu, lakini kuna nuru ya kutosha ndani mle. Na hivi karibuni nuru hiyo na giza hilo havina budi kutenganishwa. Na nuru mestope. Na nuru inapoangaza giza huondoka.
Mm.
Na tuendapo kuwa na Kristo katika mwili huo, giza na mauti hutoweka, nasi tunazukia nuru kamilifu. Mungu atukuzwe. Naam, hamna tena magonjwa, giza alichanganyiki nayo tena. Hivi sasa tuna magonjwa pamoja na furaha, sio kweli?
Mm.
Kuna siku za furaha na siku za magonjwa.
Mungu.
Na tuna afya na nguvu, nasi tuna vipengee na milima na mabonde, furaha na huzuni na kadhalika, sio kweli?
Amen.
Vema, ni kivuli tu. Tuna mwangaza wa kutosha sasa kujua kuna nuru pale, nasi tungali katika mwili, katika nyama. Nasikia?
Mm.
Bali hivi karibuni ile siku itapambazuka. Hapo ndipo yule malaika wa mauti aketipo kwenye liwato la kitanda.
Mm.
Unasikia?
Amen.
Hapo ni wakati daktari asemapo yote amekwisha, eti mtu wenu malaika wa mauti anakuaga yuko pa.
Mm. Mm.
Malaika wa mauti haiko shetani. Tunasikia vizuri?
Mm.
Unaposikia malaika wa mauti haiko shetani.
Amen.
Ni wakati daktari asemapo yote yamekwisha, yote imekwisha, na hii ya kawaida imeachana na ile ya kimbinguni. Unasikia huko eh? Nafsi inatoka, yani inaacha mwili wa udongo.
Mm. Mungu.
Nayo nuru imerudi kwenye nuru, na giza limerudia giza.
Mm.
Mwili yani ni
Yes.
lakini nuru ni ile nafsi ambayo imeshabadilishwa, inatoka, wewe unajiondokea yako. Madaktari hata wabaki pale wanafariji familia, wewe hauko tena pale. Malaika ule wa kifo ameshakuja kukuchukua. Tunasikia vizuri?
Mm.
Ndipo mwili ufao utavaa ule usiokufa. Hapo ndipo pale huu uharibikao unapovaa usioharibika. Hapo ndipo huu ufaao unapovaa ule usiokufa. Na tunatoka kwenye kiumbe cha wakati kuingia kwenye kiumbe cha milele.
Mm.
Huwezi kwenda nje pale katika giza tupu, ya kubidi uwe na nuru katika giza. Naam, huo ndio mwili unaopokea. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sawa?
Amen.
Tunafanyaje? Vema. Vema, ndugu yangu mtakatifu mpendwa, dada yangu mtakatifu mpendwa, kabla dunia haijawekwa misingi, Mungu alipokuumba katika mfano wake, au kumuumba mwanamume katika mfano wake, na kumuumba mwanamke katika mfano wa mwanamume kwa utukufu wa mwanamume. Unasikia nabii?
Mm.
Yeye alikufanyia wewe mwili wa kiungu. Unasikia?
Mm.
Kama tu yeye mwenyewe alivyowaambia, na tumfanye wale viumbe ambao aliwaumba, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, sawa, kwa sura yetu, ule mwili wa kiungu. Mungu hakuwa amekwisha kuwa mwili bado, yeye alikuwa katika mwili wa kiungu. Unasikia vizuri?
Amen.
Na Musa alimuona, Musa akalia, Bwana, hebu nikuone wewe. Aliona Mungu eh? Musa aliona Mungu, akaona mgongo wa Mungu.
Mm.
Ile yenye aliona ilikuwa teofania Mungu. Unalala.
Amen.
Wakati anapotaka kutoweka kwenye majabali, Musa alipochungulia hivi akaona, na nikaona mgongo kama mgongo wa mwanadamu,
Mwanadamu.
wa mwanadamu. Tunasikia vizuri?
Mm.
Ule mwili ambao Musa aliuona ndo mwili ambao Adamu alikuwa nao mshamba la Edeni wa Mwanzo 1:26. Na tumfanye mtu kwa mfano we, ndo mwili ambao Musa aliuona, na ndo maana wateule wanakuaga na ule mwili ambao Mungu iko nao, na ndo wanaingia nao kiwango cha sita. Tunasikia vizuri? Kwa sababu kiwango cha sita ni miili ya teofani ambayo Mungu aliiumba tangu zamani, na ndo mwili ambao Yesu yuko nao mbinguni, na ndo miili ambayo malaika wanakuaga nayo. Unaposikia miili ya kimalaika, yani ni teofani. Tunasikia Biblia anavyosema hapa, anasema hapa eh? Anasema hivi, yeye alikufanyia wewe mwili wa kiungu kama tu yeye mwenyewe alivyowaambia, na tumfanye. Alivyowaambia wanani? Wale viumbe ambao aliwaumba. Unasikia huko eh? Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, ule mwili wa kiungu. C'est sujet racheté ndo alikuwa anawaambia wa malaika, tufanye mtu mwingine ambaye atakayefanana na sisi. Unasikia vizuri? Kwa hiyo malaika nao wana mwili kama mwili wa Mungu. Mwenye aliwaumba ni nani? Si ni Mungu? Na ndo aliwapa ule mwili kama wake, na ndo mwili tena ambao alikuja kuumba hapa duniani wa Adamu, Mwanzo 1:26. Pamoja
Amen.
Na Bwana abariki hao machache.
Amen.
Tusimame tuombe.